Kuishi kama watu wale waliotoka kwa Mungu.
Amen.
Nasisitiza kwenye kuwaza kwetu, kwenye kuongea kwetu, kukiri kwetu, kwenye kutenda kwetu. Biblia imeweka wazi ya kwamba sisi sio wa ulimwengu huu, na kama sio ulimwengu huu, ulimwengu huu hauwezi kwa kukubali. Sisi ni viumbe wa mbinguni duniani, tunamwakilisha Mungu duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I am a spirit from God.
Amen.
Wewe umetoka kwa Mungu, unamwakilisha Mungu duniani. In fact, yani kwa kifupi, ngoja nitoe mfano, labda unaweza, yani labda nitoe lugha picha. Unaona ukiwa ndani ya gari, Mungu anaweza akakupa gari. Magari yako aina tofauti, ya viwango tofauti, ya bei tofauti, kuanzia bei za chini mpaka juu, kutokana na yalivyotengenezwa na matoleo, si ndio? Hata maanake hata uendeshaji wake na ubora wake ni tofauti. Now wewe hapo, wewe yule mtu wa ndani ni wewe hapo, alafu gari ulilopewa, ninaposema wewe hapo namaanisha roho, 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 roho. Mimi Josiane, I am a spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu nikapewa gari, manake my spirit was given a body, physical body. Umepewa mwili wa nyama ambalo ndilo gari, gari la kutembelea. Yaani wewe body umepewa kufanya nini duniani ndio itadetermine wewe ni gari la namna gani. Sasa wewe roho ukiwa ndani ya hilo gari, sasa ni yule mtu ambaye anaendesha gari. Ukiwa ndani ya mle kwenye ile gari, lazima huwezi kuendesha gari kama huna elimu ya kuendesha gari.
Yes.
Kadhalika wewe roho uliyezaliwa na Mungu, huwezi kuuendesha huu mwili hapa duniani ukamwakilisha Mungu, kufanya kitu cha Mungu usipokuwa na maarifa ya Mungu kutoka mbinguni. Kwa hiyo unamhitaji Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anaachilia impartation ya maarifa ndani yetu, ya namna ya kutembea duniani, ya namna ya kufanya duniani, ya namna ya kutenda duniani.
Yes.
Ni wewe mtu ambaye ulienda driving school, alafu ukapata na leseni, alafu ukapewa gari, alafu anza kuiendesha. It is you, the spirit in a body, walking on earth. Bwana Yesu asifiwe. You are a spirit, you have given a body. Sasa kama wewe ni roho umepewa mwili, angalia jinsi ambavyo Mungu mtu anapoendesha gari, lazima mpaka unakuja kupewa leseni ya kuendesha gari, maanake wewe umeona una uwezo wa kuicontrol, unaweza ukahimili, ukaiongoza. So baada ya kuokoka, roho yako inahitaji iimarike, iweze kutawala mwili, uweze kuongoza mwili ili uweze kutembea hapa duniani.